Bado tupo kwenye E-News na story number 2 kutoka Codes of Big Stories za Bongo ambazo ni exclusive. Nazungumzia E-News man, inamhusu meneja Maneno. Meneja Maneno alikuwa ametajwa kama mmoja ya mameneja ambao waongeaji sana, sawa, lakini pia ni kama chawa hivi wa wasanii, yani yeye jamaa hana meneja wote. Meneja Maneno sasa amekanusha bana hizi taarifa kupitia E-News kwamba yeye sio chawa wa wasanii, yeye ni manager kama jinsi ambavyo walivyo manager wengine, na sasa hivi ameamua kubadilisha muonekano wake, ameenda gym na nini, na ameamua kuishi low key, yani sio yule manager ambaye kila kona yani anazungumza zungumza sana, sio mtu wa kutoka toka sana, no, ni mtu fulani hivi ambaye anafanya mbisho zake kama jinsi ambavyo zilivyo. Amenyosha maelezo zaidi kupitia E-News like that. Manager Maneno.
Najua za zamani hazikutoshi mzee huo mkono
Za zamani sasa hivi nafanyia mazoezi. Za zamani zote kwa ajili ya gym. Kwa hiyo nguo mpya zipo kama zote. Yeah.
kwa sababu ya bodi jipya.
Of course, kwa sababu zote naona kama zinanibaa.
Hii ni ndoa, hii ni ndoa inafanya uwe hivi.
Yes, kwa sababu si unajua ndoa ina raha yake mama. Alafu nimeoa mburushi. Kwa mashapta sapta kama yote.
Kwa hiyo ndo kasema uwe hivi
Yaani natamani kukuonyesha kitu nicho.
kwamba una pete ya ndoa mzee.
Sio kwamba yeye katamani niwe hivi. Meneja Maneno ni mtu ambaye anaenda sawa na wakati.
Kwa hiyo wakati huu inabidi uvimbe.
Una time unaona kabisa sawa. Tumetoka 2019 tuko 2020. Tunaelekea kwenye upinzani mkubwa. Meneja Maneno sasa na wasanii wake anakuja kwa staili gani? Je, ukimuona meneja Maneno unamuona katika muonekano gani? Lazima ubadilike. Huu ni muonekano mpya ambao watu wataona 2020 sasa nakuja na vitu vingi.
Kwa hiyo unatengeneza muonekano mpya.
Mimi nadhani ni namna ya maisha yangu, ni lifestyle yangu kwamba kuna mtu mwingine yuko tayari kujiproud, yuko mwingine kwa ajili ya kuna nini, lakini pengine ni wakati tu labda hujafikia. Mwenyezi Mungu akisema sasa yes, atakuwa Maneno yule labda pengine Watanzania ambaye wanamuimagine, lakini Maneno ni yule yule, atabaki kuwa yule yule. Na ndio maana siku zote nikisimama kama manager kwa msanii yoyote lazima atambulike Tanzania,
Unadhani ni kwa nini wasanii wanatambulika na wanafanya vizuri kuliko Maneno?
kwa sababu manager haimbi.
Umeshindwa kujibrand, lakini ulishaimba mpaka kuimba mshikaji wangu.
No, sasa ukishasimama kwenye umanager, unabaki kuwa manager, inabidi uwa brand watu waende wafanye vitu vizuri, si ndio? Lakini ukisema kwamba manager, labda ningesema sasa nimestiki kwenye usanii moja kwa moja, sitaki kumanage. Ningetafuta na mimi management, ningekomaa au ningeinvest pesa yangu fulani, sasa hii inakomaa mpaka niwe msanii ambaye nahitaji. Lakini kwa sababu bado niko kwenye manager na watu wanahitaji support yangu, nitabaki kuwa manager, sio kwamba nahitaji kuwa stuck hivyo. Ndio maana msanii unakuta anaenda anakuwa mkubwa, akifulia manager anabaki pale pale. Yeah.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hauhitaji ustaa kwenye maisha yako kwa sasa?
Ni star tosha, kwa sababu kwa wasanii niliowasaidia wote mpaka wamekuwa mastaa kama unavyosema wewe mwenyewe. Nahitaji star gani? Kwa sababu wanapoenda sehemu yoyote meneja Maneno yuko nyuma yao. Kwa hiyo ni star toka kitambo. Kwa hiyo ustar nao uhitaji labda ni mafanikio kwa ajili ya wanangu kuhakikisha wanasoma vizuri, na mimi naishi maisha ambayo ni binadamu yoyote anaishi. Unakula, unapata riziki safi.
Unadhani ukubwa ambao wanao hawa wasanii ambao umewapatia ndio ambao unao wewe Maneno?
Hapana.
Kwa nini?
Ndio maana nakwambia kuna vitu labda pengine Mwenyezi Mungu hajasema yes. Kwa hiyo sio kwamba mameneja wote unaowajua kwenye industry hii wana mafanikio makubwa kiasi hicho.
Lakini wengi wao ambao wana wasanii wakubwa wana mafanikio.
Ambao mafanikio yao labda pengine wewe ambayo yanakuchanganya nini? Kuwa na nyumba, kuwa na gari, kuwa na biashara.
Kufahamika kimataifa zaidi.
Of course hiyo inakuja. Unajua kikubwa kinaanza ndani. Mimi ukizungumzia meneja Maneno kwa wigo wangu kwa ndani sasa hivi ushakuwa mkubwa. Kwa hiyo kikubwa zaidi tulikuwa tunasubiri upepo ukae vizuri, tuangalie ni wapi tunaweza kupenya, tumepata watu wangapi ambao wametupeleka international, unapataje njia. Kwa hiyo kuna watu wametutangulia, tumeona wamefikia wapi. Kwa hiyo sasa hivi ndio fursa ya kwenda sehemu nyingine.
Hapo ndo nakushangaa kwamba inakuwaje Maneno kila siku anaonekana kama chawa wakati ni meneja.
Wao wanahitaji nini ambacho labda pengine nikitembea nacho mkononi ndio amini meneja Maneno ndio yule ambaye tunamhitaji.
Kubwa wa wasanii sasa hivi tukimzungumzia Nay wa Mitego ni msanii ambaye anafahamika kimataifa. Kuna watu ambao kwa sasa hivi hawajui hata kama alipita kwako. Huko na Lulu Diva, kuna watu hawajui kama ni mtu na meneja. Yaani kwa nini inakuwa kama uko nyuma kama hauko, wale wasanii unaowasimamia hawa proud kwamba niko na fulani.
Nadhani ni mimi mwenyewe kwa sababu nilichagua kuwa na maisha behind. Yaani nafanya kazi na wewe lakini sitaki ile kwamba fulani fulani fulani, kwa sababu pia na yenyewe ile ni zengwe pia.
Nimeacha ndugu zangu kijijini kule wana maisha magumu. Leo kila siku wanaponisikia kwenye media wanaona huyu ndugu yetu basi anatutenga. Kwa hiyo nahitaji kuwa behind zaidi ili nifanye kazi yangu kwa uhuru. Lakini kama nikitaka ile kiki kimjini naweza kufanya. Yeah.
Kwa hiyo hivi ambavyo tunaona wasanii sio watu wa kukuweka mbele kama ilivyo mameneja wengine, ni kwamba wewe ndio ambaye unataka.
Nadhani hiyo ndio sheria yangu kwa sababu nahitaji kuishi maisha marefu. Yeah.
Na Maneno, hawa wasanii ambao unakuwa nao wanakulipa kama meneja au wewe ndio unasimama kama meneja mnatafuta mkwanja?
Kuna wale ambao nasimama mimi kama meneja ambao ilikuwa ni before. Lakini kwa sasa hivi sifanyi kazi na msanii ambaye haji na bosi wake. Sawa, wewe njoo na bosi wako, mimi nitakupa plani ya kazi, tutafanya nini, nitakwambia muone fulani, muone fulani, kwa sababu kazi yenyewe ziko wazi, nitamconnect na sehemu zote ambazo mimi naona kwamba anastahili kwenda, basi. Lakini sihitaji kufanya kazi na msanii labda nione kipaji chake kinaweza kikaleta changamoto kwa wasanii waliopo kwa sasa hivi. Hiyo naweza nikainvest nikaweka hela yangu. Yeah.
Lakini kwa ulionao Big Y, Senator, Lulu Diva wanakulipa.
Kuna baadhi bado hawajaanza kunilipa.
Lakini hujaweka pesa yako kwao.
Kwa Lulu Diva sijaweka pesa. Kwa Lulu Diva sijaweka pesa.
Anakulipa yeye?
Kazi, yeah, yeye kama yeye nikifanya naye kazi kuna kazi yoyote ambayo naona meneja Maneno ni muhimu kwangu, na nahitaji kutoa support, naenda nafanya naye kazi, nalipwa, nafanya mambo yangu.
Anakulipa?
Yeah.